Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya wekundu Msimbazi. Hawa si wengine ni Simba Sports Club yenye makao yake makuu Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Sasa huko Simba Sports kunani? Kama unavyojua kwamba Simba katika dirisha dogo la usajili waliweza kuwaingiza watu wawili na kuweza kuwatoa watu wawili. Aliweza kutoka mtu mzima kuitwa Moses Phiri na Jean Othos Baleke. Lakini mara baada ya kuweza kuondoka hao, watu wakawa wanapiga kelele kwamba sasa wameondolewa hao, nani tena atakava hizo nafasi, wakiwa na matumaini ya kwamba watakaokuja watakuwa bora zaidi ya hao ambao waliondoka, kitu ambacho hivi sasa kuna namna moja ama nyingine watu wanadhani ya kwamba wamepigwa na kitu kizito, wamepigwa na kitu kizito. Na hii yote ni kwa sababu tu ya wao kuweza kuwasajili wakina Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael ama Fred Fungafunga. Sasa design ya kwamba bado hawajaona kile ambacho walikuwa wakikitazamia ama wakikitarajia kuweza kupata huko kutoka kwa watu hao wawili, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Fungafunga. Sasa leo bwana, nataka niweze kumulikia kuhusiana na hilo ya kwamba ni kwa nini na wanatakiwa kufanya kitu gani hasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, pengine hata pasipokuwa na wote hao wawili, kama ambavyo kocha Roberto Oliveira, kocha Robertinho ni kocha ambaye alishawahi kuwa kocha mkuu wa Simba Sports, lakini hapa namzungumzia Abdelhak Benchikha ambaye yeye ndio ambaye amepokea mikoba kutoka kwa Roberto Oliveira ama Robertinho. Sasa nikukumbushe tu kwamba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa hii, niweze kuelezea kwa undani na kwa uzuri zaidi. Lengo letu ni kuweza kuhakikisha kwamba unafahamu zaidi na zaidi kinachoendelea kupitia masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa Robertinho bwana, ambaye ndo kocha ambaye alikuwa kocha mkuu wa Simba Sports kabla ya kutimuliwa mara baada ya kuweza kuchezea kwa magoli ama kichapo cha magoli 5-1 na Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa, ndipo Simba Sports Club wakaweza kumfungashia virago vyake na kuweza kumwambia kwa sasa inatosha. Ndipo ambapo mtu mzima wa kuitwa Abdelhak Benchikha akaweza kuchukua kijiti hicho na kuweza kuendelea pale ambapo kocha Roberto Oliveira aliweza kuishia. Sasa Robertinho bwana amesema Jobe na Fredi ni hasara tupu, wanatakiwa kufukuzwa Simba. Nisikilize kwa makini, nitegee sikio lako kwa uzuri niweze kuambia ni kwa nini sasa mtu mzima kuitwa Roberto Oliveira ama Robertinho aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Simba ameweza kusema maneno hayo. Habari kamili ni kwamba kwa sasa Simba inakuna kichwa kuitafuta mbinu za kushuka nazo jijini Cairo huko Misri katika mechi ya marudiano ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly baada ya kunywa ama kunyukwa kwa bao 1-0 kwa Benjamin Mkapa. Lakini kocha wa zamani wa timu hiyo amewang'oa mastrika wawili wapya klabuni hapo. Simba ilifungwa na Al Ahly weekend iliyopita katika mechi ya mkondo wa kwanza wa robo fainali, ikiwa ni mara ya kwanza kupoteza nyumbani dhidi ya Al Ahly, na sasa italazimika kushinda angalau kuanzia mabao mawili ili irejee rekodi iliyowekwa mwaka 1974 kwa kucheza hatua ya nusu fainali. Katika mwaka huo Simba ilikumbana na Mehala El Kubra ya Misri na kufungwa kwa mikwaju ya penalty kwa 3-0 baada ya kila timu kushinda mechi ya nyumbani.
Lakini ikirejesha Simba katika kumbukumbu ya mwaka 2003 ilipowavua taji Zamalek kwa penalti jijini humo na kutinga hatua ya makundi. Sasa achana na hilo, kocha wa zamani wa Simba Roberto Oliveira ama Robertinho aliufuatilia mchezo huo wa juzi na kutamka wazi kipigo kilichangiwa zaidi na kukosekana kwa mshambuliaji wa kumalizia Al Ahly. Kisha akasema washambuliaji wapya walioanzishwa benchi pa Omar Jobe na Fred Michael Fungafunga wanatakiwa kupigwa chini na klabu hiyo, kwani ni usajili wa hasara kwa mnyama. Akizungumza akiwa jijini Rio de Janeiro, Brazil, Robertinho alisema Simba ilicheza vizuri mechi hiyo, lakini eneo la mwisho la umaliziaji likawaangusha kwa kukosa watu mwafaka kwa kuimalizia mechi. Robertinho alisema hana shida na mrithi wake kocha Abdelhak Benchikha, kwani mbinu zake zilitiki mbele ya Waarabu. Lakini akasema Simba lazima imeze dawa chungu kwa kuwatema kina Pa Omar Jobe na Fred Michael walioingizwa kupitia dirisha dogo la usajili iwapo timu hiyo itatolewa katika michuano hiyo ya CAF. Kocha huyo aliyewagomea Ahli mara mbili katika mechi za African Football League yani AFL alisema Simba iliwasajili washambuliaji hao wakubwa kwa kazi hii ambayo hata hivyo wote wamejikuta wakikosa ushawishi wa kuanza wakati kikosi hicho kikiangamia. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba niliangalia mechi kwangu, niliona Simba ilicheza vizuri. Mpango wa mechi kutoka kwa makocha ulikuwa sahihi, hata wachezaji walijituma vizuri. Lakini shida ilishindwa kuamua matokeo yenyewe kwa kukosa watu sahihi katika eneo la ushambuliaji, alisema kocha Roberto Oliveira na kuongeza, ukiwa na mtu kama Jean Baleke, timu isingepoteza nafasi zote zile, hata kama alikuwa sio mshambuliaji mwenye ubora mkubwa. Unaweza kujiuliza wale washambuliaji wapya walikuja kufanya nini wakati mechi kubwa kama ile wanakosa nafasi ya kutumika kikosi cha kwanza. Ushauri wangu, wanatakiwa kuachana nao kama Simba itatolewa hapa, kwani hawana maana ya uwepo wao. Simba ilikuwa na malengo ya kucheza nusu fainali na mpaka sasa unaona njia ni ngumu ya kufika huko, kwa kuwa tayari nafasi ya kukamilisha hilo imeshapotea kwa kutoshinda nyumbani. Pia Robertinho alisema Simba bado ina nafasi ya kufanya kitu tofauti itakapokwenda Cairo endapo wachezaji watajisahihisha kwa kutengeneza nafasi na kuzitumia. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba makocha wanaweza kuongea na Kibu D, Kibu Dennis na wengine wanatakiwa kutulia. Lolote linaweza kutokea wakati tunatoka nao sare hapo Dar es Salaam ya 2-2. Wengi waliona kama tunakwenda kupotea vibaya ugenini, lakini haikuwa hivyo. Tukakaa chini na kuwapa kazi ngumu na kufunga njia zao, na sisi ndio tulitangulia kuwafunga. Bahati mbaya wakarudisha baadaye na kuisha kwa sare ya 1-1. Mwisho kumnukuu kocha Roberto Oliveira aliyewahi kuwa kocha mkuu wa Wekundu Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa Simba bwana inahitaji ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Al Ahly inayoshikilia taji la 11 la michuano hiyo kwa sasa katika mechi ya marudiano itakayopigwa Ijumaa jijini Cairo ili kwenda nusu fainali na kukutana ama na TP Mazembe ya DR Congo au Petro de Luanda ya Angola zilizotoka suluhu jijini Lubumbashi. Kwa misimu minne kati ya mitano iliyopita ambayo Simba imeshiriki michuano ya kimataifa ya CAF kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2019, timu hiyo imejikuta ikishindwa kuvuka robo fainali ikiwamo mara tatu za ligi ya mabingwa Afrika na moja ya kombe la shirikisho Afrika.
Hii ni mara ya tano kwa timu hiyo kufika hatua hiyo, na sasa inasubiri mechi ya marudiano kuona kama itavunja mwiko na kufuzu nusu fainali kurejea tukio la mwaka 1974 wakati ligi ya mabingwa Afrika ikifahamika kwa jina la Klabu Bingwa Afrika ilipoing'oa Hearts of Oak ya Ghana kwa mabao 2-1. Katika mechi ya mkondo wa kwanza nyumbani, Simba ilitoka suluhu na Waghana na ilipoenda ugenini ikashinda mabao 2-1 na kukutana na Mehala El Kubra iliyoing'oa kwa mapenati ya 3-0 baada ya kila mmoja kushinda nyumbani kwa bao 1-0. Pia iliwahi kufika nusu fainali ya michuano ya kombe la CAF mnamo mwaka 1993 kwa kuing'oa USM El Halach ya Algeria kwa ushindi wa jumla wa mabao 3-1, na katika fainali iliitoa Atletico Sports Aviacao ya Angola kwa mabao 3-1 kabla ya kuvuka hadi fainali na kupoteza mbele ya Stella Abidjan ya Ivory Coast. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tukaona tuweze kumulikia kuhusiana na jambo hilo, ambapo Simba Sports Club itakwenda kuumana na timu ya Al Ahly pale jijini Cairo, mjini Cairo katika nchi ya Misri, ambapo sasa kocha wa zamani wa Simba Sports, huyu si mwingine ni kocha Roberto Oliveira ama Robertinho, yeye amesema ameweza kuangalia mechi ya juzi ambayo ilichezwa hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambapo alisema kwamba kocha Abdelhak Benchikha hana shida naye kwa sababu ni kocha mzuri na aliingia vizuri katika mchezo ule na aliweza kuwawini Waarabu, lakini kilichomkosti ama kilicho mfanya yeye kushindwa kuweza kutoka na matokeo ni washambuliaji. Na aliweza kusema kwamba Pa Omar Jobe na Fred Michael wao ni kama hasara tu ndani ya wekundu wa Msimbazi. Wanachotakiwa kufanya Simba ni kuwaondoa hao, hata kama itakuwa chungu, lakini kuweza kuwaondoa na kuweza kutafuta washambuliaji ambao ni wazuri zaidi ya hao. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.